Siku zikiendelea kusonga mbele kuelekea uzinduzi wa albamu ya Afro East ya kwake Harmonize, ambaye aliweza kutangaza siku kadhaa ambazo zimepita kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 ataweza kuizindua rasmi kabisa albamu yake ya Afro East, albamu ambayo itajumlisha nyimbo kadhaa, takriban nyimbo 18, nyimbo hizo ambazo ameshirikisha wasanii mbalimbali, lakini zipo ambazo pia tumeshawahi kuzisikiliza, lakini kuna nyimbo ambazo pia hatujawahi kuzisikiliza, na of course kuna nyimbo ambazo pia ameimba peke yake na ameweza kuwashirikisha wasanii mbalimbali. Na kuelekea siku hiyo tarehe 14, watu wengi wamejaribu kutamani kujua kitu gani ambacho Harmonize ameweza kuandalia mashabiki zake, kwa sababu ni albamu ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna nyimbo mzuri, na mwenyewe ametoa sababu mbalimbali za albamu hiyo kuitoa wakati huu, na siku ya tarehe 14 alisema kwamba ni siku ya birthday yake, na hivyo tunaamini kabisa kwamba Harmonize ameweza kuandaa kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport siku zote. Lakini pia tunaamini kwamba albamu ya Afro East itakuwa ni moja ya albamu ambazo zimeandaliwa vizuri na zitakuwa na nyimbo mzuri, kwa sababu ni albamu ya kwanza tangia Harmonize aanze muziki. Kwa hiyo ni level nyingine tena ambayo anaenda kwenda kuifikia. Kwa hiyo lazima atakuwa amejipanga kwa namna tofauti kabisa, na tunaona jinsi ambavyo amekuwa akifurahia kuelekea siku hiyo ya tarehe 14, na ameweza kujinunulia zawadi kubwa, zawadi ambayo ni cheni ya thamani kubwa. Aliweza kufunguka kuhusiana na kiasi ambacho ameweza kutengenezea cheni hiyo, na akasema kwamba unaweza kununua gari na magari kadhaa na nyumba. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ni cheni ambayo ina gharama kubwa sana, na kwa upande wake akasema kwamba amenunua cheni hiyo roho yake ikiwa inamuuma, lakini alitakiwa afanye hivyo kwa sababu ya kujipongeza, kwa sababu ameweza kufanikisha kukamilisha albamu yake ya kwanza ya Afro East. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram jana aliweza kuposti picha ambayo inaonekana ni video mojawapo ya nyimbo hizo za Afro East. Kwenye albamu yake Afro East ni moja ya nyimbo ambayo tayari imekamilika na ameweza kushuti video yake, na kama unavyoona picha fulani hivi mzuri na vitu kama hivyo. Lakini pia mashabiki wametamani sana kuona kazi zote, yani kwamba nyimbo zote ambazo zipo kwenye albamu ya Afro East ziwe na video zake. Sababu watu wengi tumeona wakifanya kwamba akitoa albamu hivi nyimbo tatu au mbili ndio zinakuwa na video, lakini zingine haziwi na video. Lakini kwa msanii Harmonize mashabiki zake wamemuomba kwamba nyimbo zote ziwe na video, kwa sababu ni mtu ambaye inaonekana kabisa hii ni albamu yake ya kwanza, kwa hiyo aweze kufanya vitu vya kidogo vya tofauti na kuleta utofauti wa muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi unajua muziki wetu umezidi kwenda mbali zaidi. Lakini pia Harmonize akafunguka kuhusiana na uzinduzi wake wa Afro East. Mashabiki ambao watashuhudia ama watu ambao watashuhudia uzinduzi huo ni zaidi ya takriban watu 500. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kujipanga kihali ya juu kabisa, kwa sababu ameamini kabisa kwamba mashabiki zake karibia wote waweze kuenjoy kile ambacho ameweza kuandaa. Unajua album kwa msanii ni kitu cha msingi sana, yani kwamba ukiona msanii hana album basi ujue kabisa ni msanii ambaye bado hajawa international kabisa, kwa sababu album watu wanaamini kabisa kwamba ni kitu ambacho msanii lazima awe nacho. Lakini Harmonize ndo mwaka huu anaanza kuitoa albamu yake ya kwanza, lakini wasanii wengi wamekuwa amini kabisa kutoa album ni kitu ambacho haupati faida, yani kwamba wametoa ile imani ya kuwa na album kwamba album ukiachia basi utapata pesa nyingi, kwamba haziripi kabisa, ni bora nyimbo moja moja kuliko kutoa album, kwa sababu album inajumlisha nyimbo nyingi. Na kwa upande wa Harmonize kama hivi nyimbo 18, katika nyimbo 18, nyimbo 16 zote watu hawajawahi kuzisikiliza. Nyimbo mbili tu ndo ambazo wamezisikiliza. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni nyimbo nyingi ambazo ataziachia kwa wakati mmoja, na nafahamu kabisa kwamba katika album kunatokeaga na nyimbo mbili au moja tu ambazo watu ama zina trend ama zinakuwa ni hiti, kwa zingine zote zinakuwa ni nyimbo tu za kawaida. Kwa hiyo watu wengi ama wasanii wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kutoa album ni sasa hivi yani kwamba haiuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wasanii wengi wanakiogopa, lakini kwa Harmonize ameonekana kabisa kwamba yeye hana mawazo hayo kwamba labda albamu yake hitouza na vitu kama hivyo, lakini yeye Amekamilisha kile tu ambacho alikipanga, yani ndoto yake ni kuachia album basi, yani aachie ili mambo mengine yaendelee. Lakini pia Harmonize unajua, amewashangaza mashabiki wake kwamba imekuwaje tena album mzima nyimbo mpya zinakuwa ni 16. Watu wengi huwa wanachukua zile za zamani wanajumlisha na za sasa hivi hizo ambazo ni mpya wanaachia, lakini Harmonize hajachukua nyimbo za zamani hata moja, yani zile nyimbo ambazo ametoa wakati yuko kwenye lebo ya WCB, lakini ameonekana nyimbo 16 zote ni mpya. Yani ameonekana ni mtu ambaye basi ana nyimbo nyingi kabisa store, yani kuna nyimbo zingine ambazo labda anawaza kabisa hizi nyimbo nitaziachia wapi. Kwa hiyo amechukua zote kujumlisha humo kwenye albamu yake ya Afro East, na watu wamejaribu kujiuliza maswali mengi na kutaka kuona ni jinsi gani ambavyo nyimbo hizo zitakuwa ni nzuri kiasi gani, lakini watu wengi wanaamini kabisa kwamba Harmonize sababu ambayo imemfanya kuweka nyimbo nyingi ni kwamba nyimbo kadhaa ambazo ameziweka humo ambazo ni sio mzuri sana. Kwa hiyo amejaribu kuweka nyingi ili zizidi kila mtu apende yake, yani kwamba kila mtu atapenda hii lakini huyu ataichukia hii na vitu kama hivyo. Lakini hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend kwamba siku ya tarehe 14 albamu ya Afro East kwa mara ya kwanza utaweza kuisikiliza. Kwa hiyo andaa bando lako la kutosha ili uweze kupata kile ambacho Harmonize ameweza kuandalia mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport sana. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.